Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, leo tarehe 15 Juni tunasherekea kumbukumbu ya Mtakatifu Germana Bikira. Germana alizaliwa mwaka 1579 katika kijiji cha Pibrac, Ufaransa ya Kusini. Tangu utoto wake aliandamwa na maradhi mengi, mkono wake wa kuume ulilemaa. Mama yake alifariki dunia yeye akingali bado mtoto mdogo, ndipo baba yake alipooa mwanamke mwingine. Huyo mwanamke alikuwa mkatili, akamchukia sana Germana. Mara kwa mara alimtendea vibaya msichana huyu maskini. Alipokuwa mtoto wa miaka 9 tu, alimtuma machungani porini peke yake kusudi asimwone machoni pake. Germana aliporudi toka machungani hakukaribishwa kula mezani pamoja na watoto wengine, bali alifukuzwa ili aende mbali pembeni kula peke yake na kulala katika zizi la kondoo au chini ya ngazi ya nyumba. Germana alikuwa mtoto mvumilivu ajabu. Aliyavumilia mateso yake yote kimya bila kunung'unika, akakubali kupata mateso yote kwa ajili ya Yesu Kristo. Alikuwa akishiriki katika misa takatifu kila siku, na alipopata kwenda kanisani, alisimika fimbo yake nyuma ya kundi lake la kondoo. Baada ya misa, aliwakuta kondoo wote wakiwa pale pale. Japokuwa Germana alikuwa maskini vile, lakini kila mara aliwaachia maskini chakula chake kidogo ili nao wale. Inasemekana kwamba siku moja mama yake mkatili alimwona Germana amechukua kipande cha mkate amekificha ndani ya nguo yake. Alidhani amekiiba. Alimfuata mbio na fimbo mikononi mwake, akasema kwa ukali na kitisho, "Hebu fungua, nguoni mwako mna nini?" Germana alifungua nguo kwa utaratibu. Lo, mara yakaonekana maua mazuri ajabu badala ya mkate. Tangu hapo watu walianza kumheshimu Germana. Lakini kwa ajili ya utakatifu na unyenyekevu wake, Germana alizidi kujitenga mbali na watu. Siku moja walimkuta amefariki chini ya ngazi nyumbani. Alikuwa na umri wa miaka 22. Miaka 50 baada ya kufa kwake, waliugundua mwili wake ukiwa haujaoza. Miujiza mingi ilitendeka kwenye kaburi lake. Baba Mtakatifu aliliandika jina lake katika orodha ya watakatifu mwaka wa 1867. Ndugu zangu wapendwa, kama Mtakatifu Germana ambaye alibaki imara katika imani yake, alifanya matendo ya huruma kwa kuwahudumia maskini na kile kidogo ambacho alibarikiwa, na pia kwa kupenda kwenda katika misa takatifu. Mungu Alimpa heshima, alimlinda na pia akampa taji kuu la kuwa mtakatifu wake. Tumsifu Yesu Kristo.